Tuelekee mkoani Arusha ambako mkuu wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha Wilson Nkhambaku ametoa siku 7 kwa viongozi wa halmashauri ya Arusha kuwasilisha jina la mtu anayemiliki heka 68 za wananchi wa kata ya Bwawani pamoja na viongozi wa kata hiyo akiwemo mtendaji wa kata na diwani kurudisha mashamba ya wananchi waliojigawia huku wananchi wakibaki bila mashamba. Nkhambaku ametoa agizo hilo mara baada ya kutembelea kata hiyo na kukagua mashamba kufuatia madai ya wananchi kuhusu viongozi wa kata hiyo kugawana mashamba na mengine kuuza bila kushirikisha mikutano mikuu miwili ya wanakijiji na kuagiza viongozi wao wa halmashauri kumtaja mtu huyo anayemiliki heka hizo 68 ili wananchi waweze kumfahamu. Tuungane kwa mara nyingine tena na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa kamili.
Bwawani ukiongozana na mkuu wa wilaya kwa lengo la kwenda kumuonyesha mkuu wa wilaya huyo wa Arumeru mashamba ambayo wanadai kuwa viongozi wao wa kata wamegawana pasipo kuwashirikisha. Mara baada ya kufika katika mashamba hayo, wananchi wakaanza kutoa kero zao kwa madai ya kuwa viongozi wamegawana mashamba yao kwa lengo la kujinufaisha wenyewe pasipo kuwashirikisha wananchi.
Pia mkuu wa wilaya kama wewe ni la kwako, kwa sababu si ndio mkuu wa wilaya aliyopo.
Na haya maharage ni ya kwangu. Na
sasa sisi samahani mheshimiwa, tunavyojua kuanzia sasa hivi kutoka mwisho mpaka hapa ni shamba la mkuu wa wilaya naye Bilikigi, kwa sababu si Wakongo. Kuna wenye vitu wa zamani kama mzee Dokta kule ndiye analima, ukija katikati kuna mwenyekiti wa chama analima, viongozi ndio analima. Sasa kwa sababu nina shamba la ni shamba la viongozi na hatujakataa, ndio maana tunakuja kulalamika kwenu.
Trekta diwani ndio jinsi ilikuwa inalima hapa. Kidogo itoe mauaji na wale watu siku ile kwenye mkoa.
Hizi eka 68.
Kwenye hii eka 68. Zingine trekta ya Jackson ndio ilikuwa inalima hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ni kwamba jina lako tu linataka. Kwa hiyo usitafute mkuu wa wilaya mwingine. Hakuna.
Ni jipu. Wewe unapokwenda kulishughulikia ushughulikie ukijua kwamba ni jipu.
Viongozi wanaotumiwa kugawana na kuuza mashamba hayo akiwemo Lazaro Orais Orais na Jacob Selomei, wao wakajitetea, ambao wamesema wao hawafahamu kuhusu mashamba hayo.
Hiyo mimi kama mimi kwamba kapewa nani hapa, kapewa nani hapa, siwezi.
Linalodaiwa ni eka 68 za mkuu wa wilaya, mimi silifahamu.
Ni jinsi gani wamegawa, ni serikali ya kijiji ilikabidhiwa na mpimaji.
Baada ya maelezo hayo kwa viongozi wa kijiji na kata, mkuu wa wilaya ya Arumeru Wilson Nkhambaku akatoa agizo la siku 7 kwa viongozi wa halmashauri kutaja jina la mtu anayedaiwa kuwa ni mkuu wa wilaya anayemiliki eneo hilo.
Nifanyie kazi kwa wiki hii moja, mimi nitambaini tu. Mkurugenzi siupo, mlifuatilie hili eneo hili la eka 68, mlifuatilie na hata huko itaonesha nani anayemiliki hili.
Pia kwa upande wa heka 30 ambazo zilitengwa kwa ajili ya kujenga majengo ya taasisi za umma ili kuwahudumia wananchi, na badala yake viongozi hao wameamua kugawana, amewataka viongozi hao kurudisha mara moja.
Kwa hiyo mlifanya mambo yenu kama viongozi, mko kwenye nafasi, mmetumia nafasi yenu vibaya. Nimeagiza hizi eka zote 30. Wataalamu wa ardhi mpo hapa?
Ndio.
Mtapima eka 30 hizo zitakabidhiwa kwa uongozi wa vijiji hivi vinavyozunguka hapa.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.